Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena, naam, tupate darasa kadhaa kwa mti wa muogo. Na imani mti wa muogo watu huwa wana ufahamu sana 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 sana, kama unavyoona pichani. Ila picha hii, huu ni mti wa muogo mpira, maana kuna muogo mpira na kuna miogo ya kawaida kama huu unavyouona hapa pichani. Ni muogo wa kawaida ambao unatuletea mihogo ile ya kula. Huu ni muogo mpira na ule ni muogo wa kawaida, ila katika mboga watu hupendelea sana kutumia huu muogo mpira. Watu hupendelea sana katika masuala ya mboga, kwani kisamvu chake ni kizuri mno kuliko kile kisamvu cha kawaida. Ukiachilia mbali kinatuletea mboga pia dawa hii, ila wengi sana tulikuwa tunafahamu kama hivyo katika masuala ya mboga, ndo wengi mnafahamu hivyo, lakini miti hii ndugu zangu inakuwa na maajabu makubwa sana, hususan katika utendaji wake wa kazi katika masuala ya tiba. Ila miti yote wanasema ni dawa, ila kuifahamu ndiyo tatizo, na siku unaojua unaweza ukastuka waza, mti huu mimi kanauona nini, lakini ndio hivyo, usiolijua sawa na usiku wa giza. Nisiwachoshe, naomba tuendelee tupate faida kadhaa ya mti huu wa muogo. Mimi nitakupa faida chache ambazo faida hizo zinaingiliana na wataalamu wengi, lakini ndio faida ambazo ni zenyewe ni main kabisa na zenye umuhimu na zenye kuleta matokeo papo papo. Lakini mti huu una faida nyingi sana. Mimi nitakuletea faida kadhaa za mti huu wa muogo, maana mti huu pia una uwezo wa kuleta mvuto na kuona wachawi pia. Mti huu, je, unalifahamu hilo? Na kama unalifahamu, unajua unatumia vipi? Usiganduke, kaa mwanzo mwisho upate faida ya mti huu, na mengine mengi utayapata kupitia mti huu. Na ndugu zangu, mti huu ukitaka kuona wachawi basi unatakiwa uponde kisamvu. Maanake kisamvu hiki unachokiona unatakiwa ukichume, na ukishakichuma unatakiwa ukiponde. Unakiponda kwenye kinu. Ukishakiponda kwenye kinu, yani kama unavyoona, yani maandalizi yale yanayofanyika kama unataka kufanya mboga vile, yani ndio vile vile, yani unatwanga vile vile kama unavyoona. Kina dada wananifahamu, hata kina baba washanisoma vizuri. Kwa hiyo unakitwanga katika kinu, ukishakitwanga unakitoa, ukishakitoa basi unakuwa unakiloweka. Ukishakiloweka yale maji yake unakuwa unayatumia kupaka usoni kwa manuizo husika. Kwa mfano mimi Omari Salim Ahmedi, nia na madhumuni yangu ya kupaka maji haya ya mti mujarabu aliyoumba Mwenyezi Mungu. We Mwenyezi Mungu umeumba miti hii kwa lengo la kutatua shida zetu na malengo la kujua mambo fulani fulani. Basi mimi leo napaka maji haya, nataka nijue, nataka nione kama wachawi aidha watapita. Kwa hiyo unakuwa unatia nia hiyo ya kuwaona wachawi. Kwa hiyo kama watapita utakuwa utawaona live kabisa, ila sasa kama huna kinga inakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo hii inakuwa haina mashiko sana, na mimi sioni faida ya hii, kwa sababu mimi zaidi naona itakuletea wewe madhara, matatizo ambayo matatizo ya miaka chungu mzima. Hii mimi naona haina faida, kwamba wewe amini tu kwamba wachawi wapo nini, basi imetosha. Lakini kama utasema sijui utake sijui waone nini, hii itakuletea matatizo, hususan kama una kinga. Hata kama utakuwa na kinga, sio mzuri sana, sio mzuri ya, sio mzuri.
Kabisa. Mimi nakupa ushauri huo. Pia maji yake hutumika katika mvuto. Unaweza ukaponda ponda kwa kisamvu, ukishaponda ponda unakianika, ukishaponda ponda unakitia kwenye maji, unachuja maji yake. Unaweza ile maji ukaweka ndani ya siku 3 ndani. Ukishaweka basi unakuwa unayatoa, unaanza kuoga, au unaweza ukamuomba tu Mwenyezi Mungu kwamba unaweza ukachuja maji hayo basi ukaweza kuoga bila hata kuyaweka ndani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Usifuate sana haya masharti ya kishetani zaidi, ila unaweza ukafanya hivyo kwa sababu ni vitu ambavyo vya mila mila hivi. Kwa hiyo unaweza ukayanani maji hayo ukaweka ndani kwa muda wa hizo siku 3, alafu ukayatoa ukaanza kuoga, yanaweza yakafanya kazi vizuri ni zaidi kabisa ya. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia hapo. Pia ukichukua majani ya kisamvu hiyo ukayaponda ponda vile vile ikalainika vizuri, ukachuja maji yake, unaweza ukanywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Pia inasaidia wale wana mama, dada zangu, shangazi zangu wasiona siku zao au siku zao hazieleweki. Pia unaweza ukaandaa maji hayo ukaweka ndani muda wa siku 3, kisha ukaoga maji hayo kwa muda wa siku 4 au 5, ukaoga maji hayo kwa asubuhi na jioni, au hata asubuhi tupu, inakuwa inakubalika kabisa. Pia majani hayo ya mti huu wa kisamvu, maji yake ukiyapaka mwili mzima husaidia wachawi kutokuona wewe kwa manuizi husika. Kwa hiyo dawa itafuata manuizo ya kwako ya. Pia mti huu ni tiba ya mdudu wa kidole, huondoa hizo sumu za kung'atwa nge na kadhalika na wadudu hao wenye sumu. Kwa hiyo unakiponda tu kisamvu chake, unakuwa unakibandika sehemu ile. Mfano usiku unataka kulala, unaoga maji yako, unakiponda kile, unakibandika, unafungia na kitambaa. Asubuhi unabandua, mambo yatakuwa yako sawa sawia kabisa yeah. Pia ndugu yangu, mfano kama weye ni msafiri, mfanya biashara, aidha yani ni mtu wa kuingia kutoka, yani ni mtu wa kutoka toka sana, kusafiri safiri sana, haswa safari za usiku. Ni mtu wa kusafiri safiri sana, safari za usiku, aidha unatumia gari au unatumia baskeli. Ni mtu wa kusafiri safiri, aidha nipo kama hivyo. Pia kama wewe ni msafiri, basi unaweza ukakata kitawi kuwa nacho, basi watu wabaya na hata wanyama vile vile, yani kuhusiana na masuala ya watu, hata wanyama watakuwa mbali na wewe kabisa kabisa kwa manuizi husika. Unakikata, unasema mi fulani bin fulani, basi nakata kinanio hiki kwa lengo la kaza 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 wa kaza, basi dawa inakuwa inafuata yale malombokezo yako uliyo ya nuia, na dawa inakuwa inafuata humo humo. Ndio hizi dawa ndizo zilivyo hivyo, ndo ipo hivyo. Kwa hiyo mti huu una faida nyingi sana sana, una faida nyingi sana tena sana sana sana. Huu una faida nyingi sana tena sana, ila mimi zaidi sina mengi zaidi, bali tu nakukumbusha kwamba kila siku ya Mungu kutakuwa na madrasa mbalimbali ya kitiba asili. Basi kila siku sitoacha kuupload video moja au mbili pale nitapopata muda, lakini zaidi inakuwa moja. Kama leo baada ya kuachia hii ambayo nitaiachia mida kama saa 5, pia nitaachia nyingine yake Ambayo ni mujarabu kabisa ya mti huu wa kisamvu. Ya ni search YouTube kama Omari Salim Ahmed tiba za asili, ya kama wanavyotumia Facebook, ila nimeongezea tu tiba asili za asili, lakini natumia hivyo Omari Salim Ahmed. Instagram ni search Omari Salim Ahmed, Facebook Omari Salim Ahmed. Asanteni sana, usikose kushare, kulike, kucomment. Asante.